Kifo chake aliyekuwa msimamizi mkuu wa tume ya uhaki na uhuru na uchaguzi na mipaka IEBC. Tunamzungumzia nani mwingine kama si Wafula Chebukati, ambapo kwa sasa familia hapo jana iliweza kuzungumza kwa mara ya kwanza, mkewe akazungumza kwa mara ya kwanza, akaweza kuwapatia wanahabari pia taarifa na mikakati hizi familia walikuwa wamepanga kuhusiana na maziko yake Wafula Chebukati ambaye itafanyika hapo tarehe 8 itakapokuwa Jumamosi mwezi wa tatu, ni Jumamosi ya kesho. Kwa hiyo wale ambao mko katika maeneo ya mbali mbali, hakikisha kwamba mnafuatilia Akaliba TV, maana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa ground kuhakikisha kwamba tuna stream mazishi hayo kwa njia iliyo shwari kabisa. Sasa turudi back to the point, ni kwamba je, siasa za mkoa magharibi mwa Kenya wewe unaziona namna gani mtazamaji? Unaziona namna gani upande wako? Kwa maana pia jana kumekuwa na taswira tofauti sana katika uwanja ama katika ground wenyewe ni katika lugha ya Kiswahili kwa ground. Mambo taswira imekuwa tofauti sana katika ground, maana jana tumeshuhudia kwamba aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Masika Wetangula hapo jana ameweza kuzuru katika boma la aliyetuaga Wafula Chebukati pale, na baada ya kuzuru katika boma ile akaweza kupatikana kwamba wakati huo huo, wakati spika wa bunge la kitaifa yuko katika boma la Chebukati, wakati ule ule gavana wa kaunti ya Trans Nzoia alikuwa tayari amesafiri kuelekea katika maeneo ya Malava kwenda kupokea mwili wa aliyekuwa mbunge wa Malava anajulikana kama Injendi Malulu kule maeneo ya Malava ama katika kaunti ya Kakamega. So kumekuwa na vuta ni kuvute kati tangia hapo awali tumekuwa tukishuhudia kuvuta ni kuvute kati ya gavana George Natembeya pamoja wakiweza kuvutana na aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa, na tezi ikatokea kwamba gavana George Natembeya ikawa imesemekana kwamba amekuwa akijaribu kusajili muungano wake, ama tuseme tutumie jina gani, kusajili chama chake. Amekuwa akijaribu kusajili chama chake, lakini ikawa kwamba kuna tetesi kwamba wameweza kuzuiliwa mara si moja mara si mbili ya kwamba asiweze kusajili chama chake. Mara ya kwanza kulikuwa na tetesi kwamba alitaka kusajili hiki chama ambacho amekuwa akitumia lugha ya Tawe Movement, alikuwa anataka kusajili kiwe Tawe, lakini tetesi zinasema kwamba ameweza kuzuiliwa mara kadhaa wakala kuto kusajili chama hicho. So kwa hivyo mtazamaji, kuna picha ambayo nataka tukaweze kuijenga. Sijui kwa mtazamo wako ni kipi ambacho unatarajia katika mazishi ya Wafula Chebukati? Je, kwa mtazamo wako Rais Ruto ataweza kuhudhuria? Je, Raila Odinga ataweza kuhudhuria? Maana hicho ndio kitu ambacho kimekuwa wananchi katika taifa la Kenya wanajaribu kujiuliza. Je, mazishi haya yakiwa ni ya kitaifa, we call it a national burial, ni ukijiuliza, je, ni rais ataweza kuhudhuria hafla hiyo ya mazishi au ama na Raila ataweza kuhudhuria? Maana unajua kwamba ikumbuke kwamba Chebukati aliyeaga ndiye kiongozi aliyesimamia uchaguzi wa 2017, na aliposimamia 2017 kukawa kumetokea kwamba waelekee hadi kotini hadi uchaguzi huo ukarejelewa, na baada ya kurejelewa pia bado Chebukati aliweza kusimamia uchaguzi huo, na baadaye kidogo 2022 pia kiongozi huyo huyo Wafula Chebukati aliweza kusimamia. So katika historia ya Kenya kukawa kumetokea kwamba Chebukati ndiye chairman ama kiongozi mkuu ambaye katika tume ya IEBC aliweza kusimamia kura awamu za kura mara tatu. Kwa hivyo ni taswira ipi ambayo wewe kama mtazamaji ambao unatazama kwenye Akaliba TV, taswira ipi ambayo inakuja katika mawazo yako tunapozungumzia kuhusu mazishi ya Chebukati, na itazamiwe kwamba ni mazishi ya kitaifa, ni mazishi ambayo taifa ama serikali kuu inafaa kuhudhuria, inafaa kuongoza, inafaa kuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba mazishi hayo yameweza kutekelezwa kitaifa na kiheshima kama aliyekuwa mfanyikazi katika serikali kuu. Je, mtazamo wako ni upi? Kwa sababu tumeona jana hapo kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya wana, tumekuwa tumepata picha hizo katika mitandao ya kijamii, tukaona kwamba gavana George Natembeya hapo jana kumekuwa na tetesi kwamba aliposafiri, tuliona akiwa amesafiri, alipoenda katika maeneo hayo ya Kakamega, alihudhuria katika maombolezo hayo. Wale waliohudhuria pamoja na wanahabari wanasema kwamba gavana George Natembeya alipokelewa kwa uzuri, akawa anatoa hotuba yake kwa wananchi wa maeneo ya Kakamega waliokuwa wamefika katika boma hilo kwa ajili ya kuweza kupokea mwili wa mbunge huyo wa Malava anayejulikana kama Malulu Injendi. Na tesi ama sauti Anasema kwamba alipokuwa akitoa gavana George Natembeya alipokuwa akitoa speech yake ama hotuba yake, aliweza kuanza, alipoona mapokezi yamekuwa mazuri, alianza kuingia katika siasa na kuanza kukejeli uongozi na kuanza kukejeli uongozi wa viongozi vigogo wa kutoka katika maeneo ya magharibi mwa Kenya, akianza kuikejeli. Na baadaye kidogo umati ukatokea vijana ambao walikuwa hatuelewi, hatujapata picha ama hatujapata taarifa kamili ni kipi kilijiri, lakini waliohudhuria tu kwa wanahabari wanasema kwamba kukatokea na vijana ambao waliokuwa wamevalia reflectors, waliokuwa wamevalia reflectors na wakaweza kuingia na kusambaratisha kuondoka kwake gavana George Natembeya alivyokuwa akiondoka kwa njia ya heshima. So mtazamaji, swali langu kwako ni hili. Je, unahisi ni kipi ambacho kiliendelea mahali pale? Ni kipi ambacho ama ni picha ipi ambayo ilikuwa inaendelea kuoneshwa katika mazishi hayo yatakayofanyika siku ya kesho katika maeneo ya Malava kule? Ni picha ipi ambayo unajaribu ama wewe unaipata kutokana na siasa zinazoendelea katika taifa la Kenya? Nakumbuka kwamba wakati tumekuwa tukizungumzia kuhusu gavana George Natembeya, unapata kwamba gavana huyu amekuwa akitoa sauti ama katika hotuba yake amekuwa akisema kwamba pia yeye huenda, hatujaweza kuthibitisha, maana ni yeye mwenyewe anasema katika hotuba zake na ya kwamba huenda katika mwaka wa 2027 akajitui ama akajiweka katika kiwango cha juu cha uongozi katika taifa la Kenya. Je, mtazamo wako ni upi? Kwa sababu pia mtazamo wako utakapochangia utakuwa maana sana katika platform hii, na pia utakuwa maana sana kwa mtu yeyote ambaye atakuwa anaweza kufuatilia. Maana najua pia mara nyingi serikali ya kaunti ya Trans Nzoia, viongozi pamoja na mawaziri wengine wao na wengi wao hufuatilia platform hii. Kwa hivyo ushauri wako utakapokutoa mtazamaji utakuwa unaweza kusaidia katika asilimia fulani kuweza kupeana mwelekeo katika uongozi ujao mwaka 2027. Je, mtazamo wako ni upi kufuatia na jambo la kwanza nimekuuliza mtazamaji? Mtazamo wako ni upi tu kufuatia na uongozi ama kufuatia na siku ya mazishi ya aliyekuwa msimamizi mkuu wa tume ya uchaguzi wa Wafula Chebukati? Je, ni mtazamo wako upi ambao uko nao kufuatiana na mazishi hayo? Maana mimi kwa mtazamo wangu mimi pia nitakuwa natoa my final, final verdict kufuatiana na hafla hiyo ya mazishi ambayo itakuwa ni Jumamosi, na pia nitakuwa nikitoa my final verdict kufuatiana na mazishi ya mbunge wa Malava ambaye yatafanyika hapo siku ya kesho. Kwa hivyo nitumie comment yako pale chini mtazamaji, niambie mtazamo wako ni upi, na pia uniambie unanipata ukiwa maeneo gani. Tanguliza maeneo ulipo, alafu uniambie mtazamo wako ni upi kwa mwaka 2000, siasa za mwaka 2027. Na ukumbuke kwamba katika matanga ya Chebukati pia kulikuwa na mgawanyiko mkubwa sana katika kura za mwaka 2022. Nikizungumzia kuhusu mpasuko, utapata picha ya kwamba kati mpasuko ya kati ya kigogo wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga na kigogo wa chama cha UDA anayejulikana kama William Samoei Ruto. Kulikuwa na mpasuko mkubwa, na ukumbuke kwamba mtu aliyeleta mpasuko huo si mwingine ni huyu huyu aliyeaga. Hadi tetesi zikakuja kwamba ni wazi kabisa kura ziliweza zikaibwa za Raila ziliweza kuibwa zikaongezewa Ruto, akakosa sijui Chebukati alikataa kufungua sijui inaitwa server zilizokuwa zikihesabu zile kura, alikataa kabisa akatakata hadi kifo chake. Chebukati alikataa kufungua server iliyokuwa ikihesabu kura za mwaka 2022. Kwa hivyo tetesi ziko na hata wananchi katika mitandao wamekuwa wakiteta kuhusiana na uongozi ambao wanaendelea kushuhudia katika taifa la Kenya. Kwa hivyo imekuwa na changamoto si haba tangia Chebukati alipoaga dunia. Kwa hivyo swali langu ni hili, wewe unadhani kwamba mazishi haya ya Chebukati yatakuwa na taswira gani katika siku ya mazishi? Kwa sababu huenda Rais Ruto akosa kuhudhuria, na sababu zifanye Rais Ruto akose kuhudhuria ni kwamba katika mazishi hayo kutakuwa na vuta nivute, kwa sababu ni katika maeneo ya Gavana George Natembeya, na itajwe kwamba George Natembeya amekuwa akikejeliwa katika kaunti tofauti tofauti, na sasa ni wakati ambao amewapata viongozi hao kwa jumla. Huenda kama watakuja katika mazishi hayo. Kwa hivyo itakuwa ni wakati ambapo lazima Gavana George Natembeya ataongea kwa sababu ni nyumbani kwake, na akishaongea unajua kwamba ni platform ambayo wa viongozi wote wa taifa la Kenya wanafaa kuhudhuria. Kwa hivyo Sijui mtazamo ni upi, lakini mimi kwa mtazamo wangu naona kwamba sasa ni wakati wa Gavana George Natembeya anatumia nafasi ku revenge. Ukumbuke kwamba pia kuna wakati Kimani Ichung'wah alienda kule maeneo ya magharibi mwa Kenya katika mazishi ya aliyekuwa mama wa spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Masika Wetangula, mama yake alipoiaga dunia, Kimani Ichung'wah aliweza kumdhalilisha Gavana George Natembeya hadharani peupe paruanja mbele ya watu, na ikawa kwamba kulikuwepo na ile tunaita grudge. So sijui mimi kwa mtazamo wangu, lakini sijui kwa mtazamo wako mtazamaji, lakini kwa mtazamo wangu mimi najua kwamba Gavana George Natembeya amepata sasa platform tarehe 8 amepata platform ya kushika viongozi, iwe president, iwe naibu president, iwe sijui nani, iwe nani, wote ambao waenda kinyume na siasa zake za mwaka 2027. Hapo ndio nani anajulikana kama Natembeya George atakuwa anaweza kupata gavana wa Trans Nzoia, atakuwa anaweza kupata platform ya kuweza kuwa face to face na viongozi ambao wako kinyume na yeye. Alafu ikumbuke kwamba tunapozungumzia kuhusu masuala ya siasa pia utapata kwamba uchambuzi wa siasa ni uchambuzi ambao ni mpana, kwa maana siasa zinakuwa kila baada ya saa. Na ikumbuke kwamba pia sasa hivi tunazungumza viongozi wa kisiasa na viongozi wa vyama wanapanga mikutano baada ya mikutano, na malengo yao si mengine ni kumng'atua Rais William Ruto mamlakani itakapotimia mwaka wa 2027 ya. Kwa hivyo unapata kwamba Martha Karua ameweza kuinuka pia na chama chake, na unapata pia Eugene Wamalwa ameweza kuinuka na chama chake cha DAPK. Alafu unapata pia Kalonzo Musyoka chama chake cha Wiper kipo pale. Unapata pia kumekuwa na tetesi kwamba ama tumesikia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba yuko tayari na yuko mbioni kuhakikisha kwamba amewajengea wana Mlima Kenya chama. Mwenyewe anatumia lugha ya kusema ni gari la kuwabeba wana Mlima Kenya. Kwa hiyo je, ni kipi ambacho tunakitarajia? Ni kipi ambacho tunakitarajia? Na hapo jana pia tulisikia kwamba Rigathi Gachagua akisema kwamba huenda katika kura za mwaka 2027 huenda Rais Ruto akawa nambari 3, nambari 4. Ametabiri hadi nafasi ya Rais Ruto katika kura uchaguzi ujao. Sijui mtazamo wako ni upi mtazamaji? Mimi ni kupigisha tu gumzo na pia kuelimisha yale ambayo hujayasikia kuhusu siasa hapa na pale. Lisaa hili la saa 6 hadi saa 7 ni masuala kuhusiana na uchambuzi tu na ngumzo kuhusiana na mambo ya kisiasa kutokana na mitambo yetu ya Akaliba TV. Sijui unapata ukiwa maeneo gani mtazamaji? Tuma comment yako pale chini, na pia video hii itakuwa inaingia pale kwenye YouTube, utakuwa unaweza kuisikiza. Usikose kutufuatilia, kutusubscribe. Sijui mtazamo wako kwa siasa ni upi? Maana mtazamo wangu kwa siasa, naona kwamba siasa za mwaka 2027 ni siasa ambazo usipokaa vizuri, utaenda nyumbani kabla upigiwe kura. Siasa za mwaka 2027 ni siasa, usipokaa vizuri ni siasa ambazo kama wewe ni mwanasiasa utaenda nyumbani kabla upigiwe kura. Kwa hivyo today we are talking about the national level politics. I think we'll arrange and then tuongelee pia county level politics, alafu tutakuwa tunaweza kuchambua masuala haya kwa kina kwa kina kwa kina, na yote ambayo tutakuwa tunaweza kuyafanya ni kwa miradi tu ya mtazamaji ukaweze kuelewa yale ambayo yanajiri katika ulimwengu wa siasa na pia katika taifa la Kenya, mambo ambayo yanatokea kwa sasa. Mimi wanakuita presenter Collins, ukiita Papa Collins itakuwa naitika, ndiye nahodha wa kipindi hiki kuanzia saa 4 hadi saa 7 mchana, na hapa ni Akaliba TV, the Gospel Online Trending Television. We make sure kwamba we update you and we give you the updates that we get out there to make sure that you are being and remain updated each and every hour, each and every minute, each and every moment. We are just updated here and there. Thank you guys. So mimi nataka niende mapumziko mafupi kwa dakika 2 3 4, and then nitakapokuwa nikirejea mtazamaji nitakuwa nachambua zaidi nikisoma comment zako, ni kipi ambacho nahisi kinaenda kutokea katika mazishi ya Chebukati. Mazishi ya Chebukati ni kipi ambacho unahisi kwamba kinaenda kutokea katika mazishi ya Chebukati? Ni kipi ambacho unahisi ya kwamba katika matanga ya Chebukati ama we katika matanga ya Chebukati unahisi kwamba Rais Ruto atakosa kuja? Na je, unahisi kwamba Raila Amolo Odinga atakosa kuhudhuria mazishi haya ya Chebukati? Je, ni kipi kitachangia Raila Amolo Odinga akose kuhudhuria? Je, ni kipi kitachangia Rais Ruto akose kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa msimamizi mkuu wa Tume ya Haki na Uwaridhiano na Mipaka, tume ya IEBC? Na je, pia swali lingine nitakuwa nalichambua baadaye baadaye ni kuhusiana ni nani atakayekuwa anashikilia nafasi ama nyadhifa za IEBC baada tu ya Rais Ruto kuja kuwa wanaita panel ya kuweza kuchagua wale wasimamizi wakuu wa IEBC. Yale bali hayo ni ya baadaye, lakini kwa sasa.
Tunazungumzia bana mazishi yapo kesho, mazishi ya mbunge wa Malava anajulikana kama Malulu Injendi pia yako pale, na pia hapo hapo tumeona katika matanga yale ya Injendi pale jana tumeona furugu kati ya kati ya wananchi wa maeneo hayo na gavana George Natembeya. Ingalau tukiangalia katika taswira yetu kwa mbali, gavana George Natembeya anajaribu kuficha ile taswira. Tutajaribu kuona mimi kwa mtazamo wangu kama mwanahabari, maana kuna taswira fulani ambayo wanahabari walipata kama wao, na pia kuna taswira ambayo gavana alipata kama yeye. Kwa hivyo kuna taswira fulani ambayo ilikuwa vuta nikuvute kati ya wananchi wa maeneo ya Malava na gavana George Natembeya, na kuna mwanahabari mmoja ameingia kwa kina sana akachambua kile kilichotokea. Amechambua sana kile kilichotokea ikasababisha gavana George Natembeya kuondolewa katika maeneo hayo kwa haraka, kwa sababu ya vile wananchi walikuwa wameweza kumwinukia, kwa sababu huenda gavana alipokelewa. Maana tunapoona mapokezi ya gavana yalikuwa mazuri. Mapokezi ya gavana George Natembeya yalikuwa mazuri, lakini je, mbona kuondoka kwake kukawa na msukosuko, kukawa na kizaazaa? So kuna wanahabari ambao wameweza kufanyia uchambuzi kwa kina picha hiyo, wameweza kufanyia kwa kina picha hiyo uchambuzi kindani na wakaweza kuelewa, na pia mimi nikaweza kukubaliana na wao, maana uchambuzi huo ulileta picha angalau picha taswira kamili, kwa sababu unapata kwamba gavana Natembeya alipokelewa vizuri, lakini huenda katika maongezi yake aliweza kutaja mambo ambayo hayakuwa yanafaa katika hafla hiyo. Sijui kama mnikubaliana na mtazamaji. Kuna alipokelewa vizuri, maana matamshi yake na msimamo wake umesaidia Waluhya kuanza kugain ile nguvu ya kujua kwamba wamepata mtu atakayewatetea, lakini huenda kuna mahali ambapo gavana Natembeya, George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, aliweza kukanyaga ama aliweza kutoa matamshi ambayo yaliweza kukejeli huenda kiongozi fulani kutoka katika maeneo hayo. Mtazamaji, nitakuwa naendelea kuchambua zaidi masuala haya ya siasa katika national level, katika county level, muda baadaye. Nimeona zimekatika nusu saa baada ya kutimia saa 6 kamili. Wacha nitakachukua mapumziko mafupi nipate kopo la maji, alafu nitakapokuwa nikirejea narejea na mazungumzo zaidi, lakini usicheze mbali, na pia nimesema kwamba unitumie comment yako kwa mtazamo wako kuhusiana na situation ama hali ilivyo katika ulingo wa kisiasa katika taifa la Kenya, katika taifa la Kenya, katika county level, katika ward level na pia katika national level. Alafu nitakapokuwa nikirejea nitakuwa nasoma comment yako, na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hapo chini utaweza kubonyeza notification bell iko pale chini kama hujasubscribe, na pia kama wewe ni mgeni, kama ni mwenyeji umesha subscribe, please make sure kwamba video zetu tunapo upload angalau angalia watch ili ikaweze kuleta taswira nzuri. Kwa hivyo tumekuwa tunazungumzia kuhusu uongozi ambao unaweza kukithiri ama siasa ambazo zinaendelea kupamba moto katika taifa la Kenya. Maana unaposikia sasa hivi ukifungulia redio ni siasa, ukifungulia TV ni siasa, ukifungulia sijui simu, ukiangalia kwa mitandao ni siasa. Where are we heading? Do you think siasa zimetake another pace? Udhani kwamba siasa zimechukua mfumo tofauti sana kutangia tuanzishe mambo ya ugatuzi, tuanzishe serikali ya ugatuzi? Unafikiria kwamba siasa imechukua hatua nyingine? Kwa sababu unapata kwamba sasa hivi haukuwa wakati, katika miaka ya nyuma, wakati kama huu haukuwa wakati wa siasa. Ungekuwa ni wakati ambao wanasiasa wanafanyia wananchi kazi. Hata kama kungekuwa na siasa, lakini haingekuwa katika asilimia kubwa kama vile sasa hivi tunavyoshuhudia. Sasa hivi siasa imeenda juu, hata tunafikiri kwamba wanataka kupiga kura mwaka huu, kwa sababu siasa imechacha. Kwenye matanga siasa, makanisani siasa, manyumbani siasa, kwa mitandao siasa, runinga siasa, redio siasa. Wewe kwa mtazamo wako mtazamaji, unahisi kwamba siasa zimeinua katika asilimia nyingine tofauti? Tumie comment yako kwenye comment.
Mtazamaji na msikilizaji pote ulipo, nasema kwamba karibu tukaweze kutamatisha, tukatamatishe pamoja. Sijui nipate ukiwa maeneo gani, ikiwa zimekatika dakika 47 baada ya kutimia saa 6 masaa ya Afrika Mashariki. Ikiwa pia ni awamu yetu ya mwisho ya mwisho kabisa kufunganya funganya siku ya leo, tukisema kwamba asante kwa wote ambao umeendelea kujumuika nasi, asante kwa wote ambao umeendelea kuonesha upendo wenu katika platform hii ya Akaliba TV. Tumebakia dakika kama robo saa tu ama dakika 13 hivi tukaweze kuondoka mitamboni, na ijapo tu pia nataka nitoe pia shukrani zangu kwa wale wote ambao mmechangia Pakubwa wa kipindi cha leo. Kwa hivyo sina cha kuwalipa, ni kusema tu kwamba Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki, Mungu wa mbinguni akaweze kuwahifadhi. Na pia kulingana na topic ambayo tumekuwa tunazungumzia leo, kama huenda utaweza kuwatch video hii, ukiingia pale kwenye comment, tafadhali achilia comment yako pale chini, alafu itakuwa vizuri sana. Pia usisahau kutuachia pia reply yako yoyote katika mtandao wetu wa YouTube, pia kwenye comment section na pia kwenye Facebook page, usikose kuachilia comment yako na itakuwa ni baraka tena sana. Kwa hiyo mimi sina la ziada, nataka nikuachanishe kwa mikono ya Mwenyezi Mungu ya kwamba kuhifadhi itakapokuwa pia siku ya kesho, kama hatuhifadhi atupe kibali, atakuwa hewani na kipindi kingine cha talk show ndani ya mitambo yetu ya Akaliba TV. Mimi wanakwetu wanita Presenter Collins ama wanakwetu pia nita Papa Collins, majina hayo ukiniita nitakuwa naitika. Nikutakie Jumatatu ya baraka, nikutakie Jumatatu iliyojawa na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nakumbuka kwamba siku ya Ijumaa tutakuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili anajulikana kama Joyce Aura. Atakuwa nikizajiza pale kesho, kuanzia kesho nitakuwa na nyimbo zake hapa hewani ili ukaweze pia kubarikiwa tunapojiandaa kwa ajili ya mgeni huyo ambaye ni mwimbaji na pia mtumishi wa Mungu anajulikana kama Joyce Aura. Atakuwa anaingia mitamboni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo endelea kukaa miadi pamoja nasi, tubarikiwe pamoja na baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi sina la ziada, nikutakia tu mchana mwema, ijapo Mungu akitukirimia au kirimia na wewe uhai na uzima, kesho pia ni siku, panapo majaliwa, panapo kibali, panapo uwezo wa Mwenyezi Mungu, tupatane papa hapa mitamboni ndani ya Akaliba TV. Kwa heri ya kuonana.